Ningetaka kuongea Kiswahili vizuri. I would like to speak Swahili very well. Welcome to Celebrate Swahili, where we're committed to get you into conversational Swahili real fast. One of the best ways to learn a language is by pattern. You have different patterns that languages use, and once you know the pattern, it's easier to make other sentences and words with the same pattern. So here we go. Twende, let's go. Twende, let's go. Twende dukani. Let's go to the store. Twende dukani. Let's go to the store. Twende tukawatembelee wazazi wetu kesho. Let's go visit our parents tomorrow. Twende tukawatembelee wazazi wetu kesho. Ningetaka. I would like. Ningetaka. I would like. Ningetaka kusafiri ughaibuni mwaka ujao. I would like to travel abroad next year. Ningetaka kusafiri ughaibuni mwaka ujao. I would like to travel abroad next year. Ningetaka kuolewa kesho. I would like to get married tomorrow. Ningetaka kuolewa kesho. Ningetaka kuongea Kiswahili vizuri. I'd like to speak Swahili well. Ningetaka kuongea Kiswahili vizuri. I'd like to speak Swahili well. Ningetaka watu wote waishi kwa amani. I'd like all people to live in peace. Ningetaka watu wote waishi kwa amani. Ungetaka? Would you like? Ungetaka? Ungetaka chai au kahawa? Would you like tea or coffee? Ungetaka chai au kahawa? Ungetaka kwenda pamoja nasi? Would you like to go with us? Ungetaka kwenda pamoja nasi? Ungetaka kukimbia? Would you like to run? Ungetaka kukimbia? Ungetaka kulala? Would you like to sleep? Ungetaka kulala? Angependa. He or she would like. Angependa. Angependa bilauri ya maji. He or she would like a glass of water. Angependa bilauri ya maji. Angependa kununua gari mpya. He or she would like to buy a new car. Angependa kununua gari mpya. Angependa kujifunza kupika. He or she would like to learn how to cook. Angependa kujifunza kupika. Unahitaji? Do you need? Tunahitaji? Do we need? Nahitaji. Do I need? Unahitaji? Tunahitaji. Nahitaji. Do you need? Do we need? Do I need? Unahitaji usaidizi kuosha sakafu? Do you need help cleaning the floor? Unahitaji usaidizi kuosha sakafu.
Unahitaji usaidizi kubeba mzigo huo? Do you need help with that load? Unahitaji usaidizi kubeba mzigo huo. Unahitaji usaidizi kujifunza hisabati? Do you need help learning mathematics? Unahitaji usaidizi kujifunza hisabati? Naweza kukusaidia. I can help you. Tunaweza. We can. Unaweza. You can. Wanaweza. They can. Naweza kukusaidia kubeba mzigo huo. I can help you carry that load. Naweza kukusaidia kubeba mzigo huo. Naweza kukusaidia kujifunza hisabati. I can help you learn mathematics. Naweza kukusaidia kujifunza hisabati. Naweza kukusaidia kuosha sakafu. I can help you clean the floor. Naweza kukusaidia kuosha sakafu. Naweza kukusaidia kuhamisha meza hii. I can help you move this table. Naweza kukusaidia kuhamisha meza hii. Naweza kukusaidia kutafuta funguo zako. I can help you look for your keys. Naweza kukusaidia kutafuta funguo zako. Anaweza kukusaidia kutatua shida hii. He or she can help you solve this problem. Anaweza kukusaidia kutatua shida hii. Anaweza kukusaidia kufanya mazoezi ya Kiswahili. He or she can help you practice Swahili. Anaweza kukusaidia kufanya mazoezi ya Kiswahili. Anaweza kukusaidia kutafsiri nyaraka hii. He or she can help you translate this document. Anaweza kukusaidia kutafsiri nyaraka hii. Anaweza kukusaidia kununua zawadi. He or she can help you buy a gift. Anaweza kukusaidia kununua zawadi. Anaweza kukusaidia kuchagua zawadi. He or she can help you choose a gift. Anaweza kukusaidia kuchagua zawadi. Nitaenda. I'll go. Tutaenda. We will go. Utaenda. You will go. Wataenda. They will go. Nitaenda. Tutaenda. Utaenda. Wataenda. Nitaenda sokoni. I'll go to the market. Nitaenda sokoni. Nitaenda shuleni. I'll go to school. Nitaenda shuleni. Nitaenda kazini. I'll go to work. Nitaenda kazini.
Sitaenda. I won't go. Hutaenda. You won't go. Hatutaenda. We won't go. Hawataenda. They won't go. Sitaenda. Hutaenda. Hatutaenda. Hawataenda. I won't go. You won't go. We won't go. They won't go. Sitaenda sokoni. I won't go to the market. Sitaenda sokoni. I won't go to the market. Sitaenda shuleni. I won't go to school. Sitaenda shuleni. I won't go to school. Sitaenda kazini. I won't go to work. Sitaenda kazini. I won't go to work. Siendi. I'm not going. Huendi. You're not going. Singular. Hatuendi. We're not going. Hawaendi. They're not going. Hamuendi. You're not going. Plural. Siendi. Huendi. Hatuendi. Hawaendi. Hamuendi. I'm not going. You're not going. For singular. We're not going. They're not going. You're not going. Plural. Siendi kazini. I'm not going to work. Siendi shuleni. I'm not going to school. Siendi sokoni. I'm not going to the market. Tunaenda. We're going. Tunaenda kwa mkutano. We're going to the meeting. Tunaenda kwenye sherehe. We're going to the celebration. Tunaenda kwenye karamu. We're going to the party. Tunaenda kwenye tamasha. We're going to the festival. Hatuendi. We're not going. Hawaendi. They're not going. Hamuendi. You're not going. Hamuendi? You're not going? Are you not going? Hamuendi? Hamuendi kwenye ukumbi wa mazoezi? You're not going to the gymnasium? Utaenda? Will you go? Utaenda? Will you go? Utaenda nami likizo? Will you go on vacation with me? Mtaenda nasi likizo? Will you, plural, go on vacation with us? Ataenda nasi likizo? Will he or she go on vacation with us? Hataenda nasi likizo? Will he or she not go on vacation with us? Hataenda nasi likizo? Hutaenda nasi likizo? Will you not go on vacation with us? Hutaenda nasi likizo? Huendi nasi likizo? You're not going on vacation with us?
Huendi nasi likizo? You're not going on vacation with us? That's all, folks. We'll see you on the next one.